Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, bila kusema mengi, naomba niseme mambo machache ya jinsi ya kusoma matukio ya kisiasa. Matukio ya kisiasa au maamuzi mbalimbali ya kisiasa, ikiwepo pamoja na mikutano, teuzi, matamko na kadhalika, hayafanyiki kwa bahati mbaya. Na kama ukitaka kujua picha ya nchi au picha ya utawala au picha ya eneo lolote linalohusika kisiasa, tazama matukio ya kisiasa. Utaelewa mwelekeo, utaelewa tabia, utaelewa mambo mbalimbali ambayo hautaambiwa moja kwa moja. Sasa ndugu zangu, napenda niwaambieni, hata kama wahusika watakataa, hata kama wahusika watakataa, ukweli ndio huo. Na kama wanapingana na ukweli huo, basi sidhani kama wana maneno yoyote ya kuweza kuconvince, kushawishi wenye akili kujua kwamba au kudhani kwamba ninayosema si kweli. Niseme kitu kimoja. Miaka kama 7 iliyopita, Paul Makonda alimfanyia fujo. Paul Makonda alimfanyia fujo waziri mkuu mstaafu, mwanasheria nguli nchini Tanzania na jaji wa nchi yetu ya Tanzania, jaji maarufu, waziri mkuu mstaafu Joseph Sinde Warioba, akamfanyia fujo, akamkunja. Baada ya hapo akateuliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Tafsiri ya tukio hilo la uteuzi huo kisiasa unaniambia kitendo alichofanya cha kwenda kumfanyia Joseph Sinde Warioba, mheshimiwa waziri mkuu mstaafu, kitendo cha kwenda kumfanyia fujo, au kilitumwa na Rais Kikwete au kilimfurahisha Rais Kikwete? Kwa hiyo akampa uteuzi wa mkuu wa wilaya kama zawadi. Well done. Kama sivyo aseme. Kama sivyo aseme. Vile vile hii inaonyesha akili ya Kikwete na akili ya Makonda zinafanana. Sijasema mimi kama Rais Kikwete anadhani kwamba Kikonda ana tabia mbaya. Kama Rais Kikwete aliona kwamba kitendo alichokifanya Makonda cha kumpiga Mheshimiwa Warioba, mtu ambaye ni kama babu yake, cha kumpiga ni kitendo ambacho ni cha laana, ni kitendo ambacho ni cha kudharaulika sana na kufedhehesha si tu aliyemfanyia hizo fujo, bali hata kufedhehesha serikali, kufedhehesha na taifa. Ati badala ya kumchukulia hatua za kinidhamu anapewa cheo cha ukuu wa wilaya. Hii inaonyesha Kikwete alifurahishwa na tabia hiyo. Kwa maana nyingine, tabia ya Kikwete na Makonda, akili za Kikwete na Makonda zinafanana. Vile vile, na akikataa, akikereka, ajiulize, asingemchagua kuwa mkuu wa wilaya kama alidhani kwamba akili yake haiko sawa, kama alidhani kwamba matendo yake hayako sawa, kama alidhani kwamba ni insubordinate, kama alidhani kwamba hana adabu, kama alidhani kwamba ni mhalifu, ana tabia chafu, asingemchagua kuwa mkuu wa wilaya baada ya matendo hayo. Fast forward kwa Mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli. Mimi nilikuwa nampenda sana.
Kila siku wakati alivyokuwa waziri wa ujenzi, interest yangu kubwa kutafuta habari za Tanzania, nilikuwa naangalia Magufuli amefanya nini, Magufuli amefanya nini. I loved the man, nilimpenda sana sana kisio kidogo. Lakini baada ya kumteua Makonda kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, baada ya Makonda kuthibitisha tabia mbalimbali za ujinga, ushenzi, uovu, dharau, mojawapo ikiwa ni kumdharau mbunge wa Ubungo Kubenea, kumfanyia fujo hadharani, ati asiongee na wananchi, yeye akishazungumza hamna mtu mwingine anaweza kuongea. Hapo niligundua hii ni takataka. Hapo niligundua hii ni takataka. Maana hata kama una kitu personal na mbunge, mbunge amechaguliwa na wananchi. Kuna ishu yoyote katika eneo lake la ubunge, na hata kama si eneo lake la ubunge, mbunge yeyote Tanzania ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana kwamba anawakilisha bunge lake kwa mambo yanayowahusu na anawakilisha bunge lake kwa mambo ya Tanzania yote, kwa sababu wananchi wa jimbo moja wana haki ya kuzungumza juu ya ulinzi wa Tanzania yote, wana haki ya kuzungumzia na kuona maslahi juu ya uchumi wa Tanzania yote, wana haki ya kuzungumzia na kuona maslahi ya elimu ya Tanzania yote. Kwa hiyo mbunge, niwape news flash, mbunge kwa katiba ya nchi yetu ndio anawakilisha bunge kwa mambo yanayowahusu na mahitaji yao ya jimbo lile, lakini vile vile anaenda kukaa bungeni kwenye kiti akiwawakilisha wabunge wale, mawazo yao juu ya jimbo lao na juu ya nchi yao yote. Takataka hii ikamzuia asizungumze eti yeye kama mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Akishazungumza hakuna mwingine yeyote anayeweza kuzungumza. Baada ya hii takataka kuteuliwa na Magufuli, narudia tena, baada ya hii takataka, he is unredeemable. He is a Makonda ni wale wanaoitwa kwa Kiingereza narcissist. Ni mtu ambaye hata kama ungelimpiga na bomu la nyuklia, labda avaporize, habadiliki tabia yake, hatabadilika, hatabadilika. Sasa hii takataka ilipoteuliwa kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndipo nilipoona akili ya mwenda zake Magufuli na akili ya Makonda inafanana, na nikaona tayari Tanzania imeshakuwa na msiba kwa uhuru, imeshakuwa na msiba kidemokrasia. Nikaosha mikono yangu kama Pilato. Fast forward, baada ya Makonda kuhusika na uhalifu wa kila aina kwa yaliyothibitika na yaliyoshukiwa, yaliyothibitika kama kuvamia Clouds FM kwa mitutu ya bunduki akiambatana na walinzi wa rais ambao wakati huo na sio walinzi ambao wako official, ni wale waliokuwa wanaitwa kikosi kazi, illegal paramilitary task force ambayo ni illegal, haiko mahali popote kwa sheria za Tanzania. Ati wanaenda kulazimisha Clouds FM waende wakachafue jina la mchungaji fulani, la askofu fulani, kwa kurusha kipindi ambacho walikitengeneza yeye pamoja na wendawazimu wenzake. Hilo ni la kuthibitishwa. La kuthibitishwa baada ya kupora nyumba za watu, ya kuthibitishwa baada ya kumjibu Kunya waziri mkuu akimwambia kwamba ninyi naweza nikaonekana niko chini yenu, lakini wakubwa wenu wananitambua. Anazungumza hayo na waziri mkuu, akimwambia waziri mkuu ati ameruhusu rushwa. Hapo alikuwa ni mkuu wa mkoa. Paul Makonda amesikika mahali akisema anahusika na kupotea kwa Ben Saanane. Paul Makonda anahusika na kutuhumiwa kuhusika kuongoza kikosi kilichotaka kumwassassinate Tundu Lissu. Kama serikali inabisha, waonyeshe wao walipochunguza Tundu Lissu alitaka kuuawa na nani, walipata majibu gani? Walijua ni nani? Hawakuchunguza. Tetesi ni kwamba Paul Makonda ndiye aliyejaribu kumwassassinate Tundu Lissu. Paul Makonda amesikika mahali akisema ndiye aliyehusika kumpoteza Ben Saanane, kumuua Ben Saanane. Paul Makonda na wale askari waliouawa benki, na wale askari waliouawa benki, ili kuchafua jina la Ernest Mangu atolewe, alafu awekwe mwingine, na yule askari afisa aliyeuawa Vikindu, na mengine mengi, na mengine maovu mengi ambayo ubalozi wa Marekani uliyafahamu kutokana na njia zao na vyanzo vyao vya intelijensia. Wakamwekea travel ban asisafiri nchini Marekani. Wakasema tena Secretary of State personally, number 3 katika taifa la Marekani, personally akatangaza na kusema amemwekea Paul Makonda travel ban, sababu mbili zikiwa kukiuka haki za binadamu na sababu ya pili ikiwa kunyima watu haki ya kuishi, kwa maana nyingine mauaji. Wakati huo Makonda akitenda mambo yao yote haya maovu, uchinjachinja huu, dharau hizi, insubordination hizi, tabia hizi mbaya, Rais Samia alikuwa makamu wa rais. Tarehe 22 mwezi wa 10 anamtangaza kuwa ati ndiye katibu mwenezi wa CCM. Na immediately huyu mpuuzi anaanza zile zile tabia za kutoa vitisho kwa vyama vya upinzani, kutoa vitisho na kuagiza watu ambao hana mamlaka nao, kama waziri mkuu, kama mawaziri, kama wakuu wa mikoa na kama IGP. This guy don't know his place. This guy don't know his place. Haki ya Mungu, ningelikuwa waziri Majaliwa, huyu mjinga anitamkie kwamba ananiagiza, na nyanyuka na chapa ye makofi. Na chapa ye makofi, na naagiza askari walioko pale wapige yeye pingu. Wapige yeye pingu. Waweke ndani. Nikifukuzwa waziri na rais, then so be it. Then so be it. Nitakuwa nimeweka historia kwamba Tanzania upuuzi hatutaki. Na hapa it's not partisan. This issue ya Makonda is bipartisan kwa sababu amekosesha haki ya kuishi watu wa kila aina. Amesababisha dharau kwa watu wa kila aina, walio na vyama na wasio na vyama. Kwa Rais Samia kumteua kwenye nafasi yoyote ile katika taifa la Tanzania ni kuwaingizia Watanzania kidole kusikosemeka, ni kuonyesha kwamba akili yake na Makonda zinafanana, ni kuonyesha kwamba uchinja chinja, mauaji, dharau na upuuzi aliyofanya Makonda katika kipindi cha John Pombe Magufuli ulimfurahisha, ni kumuonyesha kwamba anamuaward kwamba alichokifanya ni kizuri sana, fanya tena. Mheshimiwa Rais Samia, tena nakuita mheshimiwa kwa sababu tu nimelazimika, si kwa sababu ya personal. We personally sina shida na wewe, lakini kama rais nakuita mheshimiwa kwa sababu nimelazimika. Kwanza wewe ni mama, pili nilikuwa nakutakia mema sana, nilikuwa natamani Nafasi ya pekee uliyoipata Afrika ambayo haijawahi kuwa na wanawake, nafikiri ni wawili pekee ambao wameshawahi kuwa rais nchini Afrika. Nafikiri wewe ni watatu. Nilikuwa natamani kwa sababu I am pro women. Nilikuwa natamani Rais Samia Hassan Suluhu uweke historia, UN uweze kupata kiuhalali kuitwa mama wa taifa kwa kuweka historia kwa Afrika na dunia yote kwamba wanawake nao wanaweza, kwamba wanawake nao wanaweza. Nafasi Rais Samia ulioipata ya kuwa rais wa Tanzania au ya kuwa rais tu among marais wanawake duniani ni nafasi ya pekee kuliko hata kushinda bahati na nasibu ya Marekani zinazoitwa jackpot. Ni nafasi ya pekee ambayo probability ni rahisi zaidi kupigwa radi ukiwa uko kwenye ukumbi wa sinema, ukiwa ndani ya ukumbi wa sinema. Ni rahisi kupigwa radi ukiwa ndani ya msikiti au kanisani unasali, radi kakuselect wewe kakupiga. Ndivyo odds probability ya kuwa rais mwanamke duniani ilivyo. Angalia hata mataifa ambayo yanajigamba kama Marekani hawajawahi kuwa na rais mwanamke. Uingereza wameshawahi kuwa na waziri mkuu mmoja mwanamke. India ameshawahi kuwepo waziri mkuu mmoja mwanamke, Indira Gandhi. Na Sonia Gandhi alikuwa anajaribu, lakini she got, I think Benazir Bhutto ni wa Pakistan, I'm sorry. Sonia Gandhi alikuwa ni mke wa Rajiv Gandhi, sidhani kama alishawahi kugombea. Lakini Rais Samia, mheshimiwa dada yangu, I cannot call you mother because we are probably not far away age-wise. Umejiangusha. Umeangusha wanawake. Umeangusha wanawake Tanzania, Afrika na duniani kwa kushindwa kudiscern kitu kidogo sana kwamba Paul Makonda muuaji, ukimchagua na wewe ina maana ni muuaji. Paul Makonda asiye na adabu, ukimchagua na wewe ina maana huna adabu. Paul Makonda insubordinate, ukimchagua ina maana na wewe ni insubordinate. Paul Makonda mshenzi, mchafu, mhalifu, ukimchagua maana unapenda uhalifu au na wewe ni mhalifu. Ndio lugha ya kisiasa. Na finally Paul Makonda pamoja na ushenzi na uchafu wote aliofanya, ukimchagua tafsiri yake ni kwamba akili zenu zinafanana. Why? Why? Why, Mheshimiwa Rais? It's not too late. Get rid of this undesirable character. Get rid of this criminal and actually make a statement. Zungumza, uwaeleze Watanzania ulifanya mistake. Huo ndio ukubwa. Kama ukitaka kujua mtu, tunajidanganya sana dunia hii. Tunafikiri ukubwa ni kukana, kuwa mkali, kuwa jeuri, lakini kama kuna ujasiri mkubwa, ujasiri mkubwa kuliko wote katika dunia hii. Hili jambo nishawahi kumueleza Mheshimiwa Ndugai, akakubaliana na mimi. By the way, Mheshimiwa Ndugai pamoja na makosa yake mengine mengi, he's a very very gentleman. Ni mtu muungwana sana sana sana, na waliomtega kumfanyia ubaya, I don't know, but anyway, let me not talk about that. Nishawahi kumueleza Mheshimiwa Ndugai na akakubaliana na mimi kwamba nguvu kubwa kuliko zote sio kutumia madaraka ulionayo. Nguvu kubwa kuliko zote ni kuzuia kutumia madaraka yako vibaya. Nguvu kubwa kuliko zote sio kuonyesha ubabe.
Kuonyesha umahiri, kuonyesha how